Mambo ya kuenda kuombeleza vijana wetu walikufa. Mr. Speaker, wao vijana wenye walikufa, hii government ndio iliua hao vijana.
Pata kuona
Sasa government lazima itoe security ya kulinda wenye wataenda maandamano, na sisi siku hiyo tunaenda maandamano, tuende kuharibu kitu ya mtu. Siku hiyo tunaomboleza vijana wetu walikufia watu wengine. Unajua huyu wao watu wako kwa government wakina Opiyo Wandayi, huyu mwingine mwenye ako nini anatoka Mombasa, huyu Joho, mwingine anaitwa Paranya, mwingine ako pale mwenye hata hana chokwa anaitwa nani Mbadi. Wao watu wa vijana walikufa kwa sababu yao. Wangekuwa vijana sasa wangekuwa kazi. Sasa siku hiyo tunaomba, hata tuombi, tuna demand siku hiyo mtoe security ya kulinda wenye wanaenda maandamano, kwa sababu wao vijana waliwakufia. Ingekuwa wao vijana sasa yule Samoei hata angekuwa kwa hiyo kiti.
Yes.
Sasa ingekuwa Raila Amolo Odinga, wao vijana wangetoa William Samoei kwa nini?
Baba ndiye alimsaidia.
Alimsaidia.
Baba alimsaidia.
Sasa mimi naomba government, DCI, siku hiyo kaa na bibi yako kwa nyumba, ukicheka na bibi yako na watoto wako. Mambo ya kukuja kusumbua wanaenda maandamano, kaa kwa nyumba. Hao vijana waliowaendea maandamano kwa sababu mliongeza mshahara. Ingekuwa hao sasa mshahara yenu ingekuwa duni. Same same maskari, siku hiyo kaeni kwa nyumba yenu na mabibi zenyu. Kama uko na mpango wa kando, danganya bibi yako umeenda kazi, ni kumbe umeenda kwa mpango wa kando. Siku hiyo utapata freedom ya kwenda kwa mpango wa kando. Nikiingia kwa mada ya Gladys Wanga, mimi nasemanga hapa kila siku, mimi ni mtu wa Homa Bay. Mtu mwenye ametoka hapa, huyu ni Sangwenya Homa Bay. Huyu mwenye anasema mimi ndo roundabout ya Siaya. Yeye anasema mzuri, mimi ndio ambulance ya Siaya.
Wewe ndio ambulance.
Lakini yeye na Gladys Wanga ndo wamemaliza Homa Bay. In Homa Bay kuna watu hata kwetu kuna watu hata wana choo, lakini hii pesa Gladys Wanga angepatia kila mtu kwa boma moja moja, kila mtu angekuwa na choo kwa boma. Mimi nashindwa ni choo gani najengwa na 500,000. Yaani hii ni choo ya ghorofa ama hii ni choo ukienda ndani unapata chai ndani, breakfast ndani, hadi unapata mshahara ndani.
Choo yetu Bwana Ling bwana
Bwana Gladys, wacha nikuambie kitu moja.
Wataka yo wataka yake iwe.
Mimi nakuambia hapa. Najua uko na goons.
Wataka yake iwe.
Nataka nikuambie Gladys Wanga, sisi tunakujua wewe ni one time hadi kwa kitanda unaenda nyumbani. Hata nywele sasa mpatie milioni 1. Mtumie tu pesa ndio amekupigia TikTok, mtumie pesa enda azike mama mkwe.
Na kuna matanga.
Wacha nikuambie 2027 wale goons wako plus wewe na nywele sosi unaenda nyumbani.
Magwanga.
Na Magwanga, nataka nikuambie popote huko.
Magwanga. Oyugi Magwanga.
Popote huko toka nje.
Oyugi Magwanga.
Nataka unikimbizie huyu mama kama gari ya miraa.
Magwanga.
Aende nyumbani.
Kasipul Kabondo.
Huyu mama amemaliza Homa Bay.
Oyugi Magwanga.
Iko matendo hiyo. Nataka nikuambie, ukitaka kujua huyu mama saa hii MP wote wamemwacha. Hata Boyd Were mwenye alikuwa Boyd amemshikilia tu kidogo hivi. Boyd alimwambia juzi, wachana na mimi nifanye kazi, kwa sababu alikuwa anataka Boyd Were pia ibe. Boyd Were alimwambia wananchi ndio walinichagua. Na mimi nataka nikuambie, kama unajua wewe ni MP na MCA, umeshikana na ule Sangwenya cartels, unaenda nyumbani hata wewe.
Kasipul Kabondo. Kasipul Kabondo.
Ndio kwa sababu sisi kama mimi mtu
Kasipul Kabondo. Oe. Ile mama yako.
nilikuambia, ndio kwa sababu mimi nasema hivi. Millie Odhiambo aliona huyu mama ataharibu Homa Bay. Ndio kwa sababu Millie Odhiambo alisema hataki mambo ya huyo mama. Huyu mama ameharibu vijana wetu Homa Bay, amepatia watoto wetu mapanga, apige watu na mapanga. Unapata mtu ana masikio, ana mapua, mtu ni kilema.
Wanasukuma widwaro.
Kwa sababu ya Gladys Wanga, mimi nataka nikuambie kama wewe Raila ndiye alikuleta, lakini raundi hakuna mwenye atakuleta. Raundi hata mimi nitatoka hapa nitaenda kukampenia Oyugi Magwanga. Na sisi tunajua Oyugi Magwanga ndio gavana Homa Bay.
Magwanga oe. Magwanga oe. Oyugi Magwanga.
Hapa Bedmos.
Kasipul Kabondo. Chunguru malo.
Bedmos ya watu.
Bwana.
Ile noma, unaona hapa Homa Bay. Hapa Homa Bay ndio unapata kwa nini? Unapata Homa Bay hapa. Hospitali ina dawa. Hapa Homa Bay unapata maiti bado inabebwa kwa jamvi.
Na kwa Nyasuna.
Hapa Homa Bay unapata Gladys alileta hapa loan nyingine inaitwa hii loan inaitwa aje? Nimesahau leo. Kuna loan nyingine ameleta hapa. Hii loan hiyo ya kupatia mama wetu walali usiku.
Hii ya kupewa mama hii.
Wakati mama yetu wanasikia utamu, message inaingia, tunataka pesa yetu. Wakati mama yetu hata anapika Nataka niambie Gladys Wanga, unaenda nyumbani. Enda usimame huko kwenyu. Kisumu pia kuna nini?
Bado anataka kingpin, anataka kingpin, anataka beauty.
Anachukua pesa yetu akapatia ndugu zako wa kampeni nayo. Tunajua yote. Sasa amechukua pesa ya watu wa Homa Bay, anafanya na anapatia mtu wake afanye kampeni.
Waachia Oyugi Magwanga afanye kazi yake.
Mimi nataka niambie watu wa Homa Bay, mkitaka muishe, mchague tena huyu mama.
Oyugi Magwanga, Oyugi Magwanga, Oyugi Magwanga, Ayugo Kabondo, Kasipul Kabondo.
Wallahi mtaibiwa hadi stadium imejengwa. Itaisha. Omera Bedmos ya maja kule. Bedmos. Bedmos iko matendo. Nikimalizia, nataka niwaambie, sisi tunataka tuseme, mnasema Orengo amejenga mochari, sisi wamejenga nini?
Ngano beteko.
Wamejenga nini? At least mochari mtu anaweza pelekwa. Huyu James Orengo mnadharau, James amewafaitia Wajaluo wenye mko hapa. Sasa nataka niwaulize, tukienda kwa table kama sisi jamii Wajaluo tunapeleka nani? Tunapeleka nani? Sio Orengo tunapeleka. Alafu wewe unakuja hapa na mdomo unasema James Orengo ni mjinga. Wewe kama James ni mjinga, baba yako ni mjinga mara 100. Sisi tunatambua James Orengo ndio party leader wetu.
Hapo
Ndio tutafuata. James Orengo ndio party leader.
Hapo.
Ndio party leader wetu. James Orengo ndio tunaenda kubagenia Wajaluo. Unaona Sifuna anafaitia Waluya.
Baba kuwa na muwacha, baba kuwa na muwacha, baba kuwa na muwacha, baba kuwa na muwacha.
Tunajua Sifuna anafaitia Waluya. Bed moves. Bed moves. Moja. Bed moves. Iko matini. Nikimalizia, nataka niwaambie, ukiangalia hizi jamii zote, ukipata Wakamba wako na Kalonzo, ukiangalia Kisii iko na nani?
Ameze kufe.
Matiang'i, ukiangalia Wakikuyu wako na
Wako na Gachagua.
Wako na Gachagua.
Gachagua. Sasa nyinyi Wajaluo mnataka kubaki na nani?
Sisi Wajaluo tuko nyuma kila mtu.
Mtabaki na mtu mwenye anaenda kutafuta Senate.
Au kweli.
Raila kwa itafuta Senate. Raila ndio anaenda kupigania kiti ya juu. Mimi nataka niambie Wajaluo wenye wako hapa nyumbani bado mnafuata Oburu.
Sema usema.
Mtakufa maskini nyinyi mmezoea kulala kwa gunia.
Yonu kabisa.
Asanteni.
Kabisa.